Umeota tu hivi ukasema eti ndio upite na dirisha, hapana. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi nikamwambia ndio hivyo. Basi wakasema nyie nendeni mkalale, kesho hilo dirisha tutalitengeneza. Tutakuwasaidia kama ni kamchango au nini tutamuita, kwa sababu mafundi wa vijijini unakuta labda ni fundi mmoja au wawili watatu, unakuta ni maarufu wanajulikana. Tutamuita fulani, tutampa na hela kidogo, na nyie mtamuongezea kidogo awarekebishie hilo dirisha, ila isijirudie tena, kwa sababu kijijini mazingira ni ya kusaidiana, naishi kama ndugu. Basi tukawa tumelala, hatimaye pakawa pamfanyeje, pamekucha. Palivyokucha kaa nimeamka. Kama unavyojua ukiamka lazima ufagie uwanja, uangalie mazingira safi. Kawa ninaangalia pale mazingira, nafagia nini. Bibi naye akawa ameamka, akaniambia bado mpaka sasa hivi, japokuwa nimeshaambiwa na wataalamu kuhusu wajukuu zangu, lakini bado mpaka sasa hivi sijapata mwafaka. Je, mimi nawapatapataje? Hasa mimi ukweli wote sinaujua. Nikaa nimekaa tu kimya, kwa sababu ukweli wote mimi naufahamu. Mambo yote sawa nimeelezewa, lakini mwafaka ndo bado sijaujua kabisa wa kuwapata wajukuu zangu, sijui hata nifanyeje. Alikaa sana akawaza, huku mimi nafagia fagia pale. Nilivyomaliza nikawa nimetenga uji pale, sababu sisi tulikuwa tunatumia uji sana. Unga ulikuwepo ndani mwingi. Nimeweka uji pale, nimekoroga fresh, nikawa nimempa anakunywa pale, lakini analia mno. Na mimi ukweli wote na ufahamu. Sasa na mimi pale nimekaa nikawa nafikiria, nikakumbuka jana yake ambayo yule aliyokuja sasa, ile sauti nikawa naisikia inaniambia, sijui una kipaji cha mziki wewe, tumeona inatakiwa uwe msanii wetu, maana unatuimbia nyimbo zetu, sijui nini nini, mambo yani mambo ni mengi. Nikawa nakumbuka, nafikiria, nikafikiria, nikaona sasa hawa watu wenyewe wana lengo gani na mimi, kwa sababu hata kama mtu ndo amekosea sehemu kuingia, hii adhabu waliokwisha kunipa mbona inanitosha? Sidhani kama kuna adhabu wanapaswa tena kunipa mimi, kwa sababu adhabu tu walionipatia tu na siku nilizokaa mule polini na mambo niliyoyaona, hiyo ni adhabu inanitosha mimi kama mwanadamu. Ila ndo hivyo, nikaa sina jinsi. Fikiria pale, fikiria. Bibi akawa ameoga pale, akasema bana, mimi nataka niende. Nikamwambia unataka uende wapi? Nataka niende mapolini huko nikawatafute. Piga hesabu sasa, huyu mzee tena huyu naye anataka aende mapolini tena huko. Mimi najua kinachoendelea sasa, yeye sielewi. Huyu anataka aende mapolini huko. Sasa kama akikutana na hawa watu hawa wakampitisha mambo niliyoyapitia mimi, bibi si ndio nampoteza na yeye. Piga hesabu nimkataze. Nikamwambia bibi usiende, ngoja tuone utafiti watapatikana. Sasa yeye naye anakaa analaumu, watapatikanaje? Anamtukana, mshenzi wewe, watapatikanaje wakati wewe unajua kabisa na wewe ndio uliondoka nao, sasa watapatikanaje? Unajua, ngoja mimi niende. Akawa ameondoka, ameenda. Mimi nikaa nimekaa pale nyumbani, kaa sana, kaa imefika hadi ile mida ya saa 6 ile, ikabidi ni watu nikajipumzishe ndani. Bibi hapo simuoni, nimeenda zangu kujipumzisha ndani, nimelala hadi ile mida imefika kama ya saa 10 hivi. Hapo njaa ndo imeniamsha sasa ile ya mchana. Bibi kumbe bado hajaja, vipi tena? Ikabidi pale niwashe kuni, tenge ugali. Tenge ugali pale, nimekula, nimemkatia na bibi, najua hata atarudi. Kaa sana, kaa sana mpaka ugali na wenyewe umkatia na wenyewe ukapoa. Subiria mtu, subiria, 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 subiria na wewe, mtu hata haonekani. Sasa huyu bibi nikaanza kupiga hesabu, huyu bibi na yeye vipi vipi huko, mbona hivi na hivi? Simuoni tena na yeye, au huko alipoenda amekutana na majanga na yeye. Nikawa nawaza. Imefika hadi ile mida ya saa 11, nikaenda kwa majirani pale, nikasema bana, kwa wale marafiki zake aliokuwa anapenda kwenda kwenye nyumba zao.
Wasalimie, ikabidi ni upote niwatembelee, niulize bibi huku alikuwepo. Huku hatujamuona, nila kwa jirani wa pili. Huku nilimuona tu mida fulani alipita, ilikuwa kama mida ya saa 7 hivi, sijui saa 6. Nikajua ndo ule muda aliotoka sasa, maana ndo ilikuwa ndo huo muda. Mimi nikamuuliza unaenda wapi? Akasema anaenda huko. Umeona? Yeye anaenda mjini huko. Kaambia kwa hiyo alienda mjini, itakuwa maana ndo alivyosema. Karudi nyumbani. Nimerudi nyumbani. Kaa sana. Kaa sana. Nimekaa sana. Bibi simuoni. Vipi? Hapana. Hebu ngoja hapa. Niende kwanza kwa mwenyekiti. Nikamwambie kwa sababu hii sio kawaida. Si yani hapo na ile kitete si hofu, kwa sababu sinajua kuna mavitu mabaya kule na mimi alishanitokea. Kwa hiyo mimi akili yangu nikawa najua hadi huu muda sio kawaida. Tena kwa hii kijijini sio kawaida hadi huu muda bibi kuwa huko. Maana imefika hadi saa 1 usiku simuoni. Nikajua huyu atakuwa ameshabebwa na watu huko. Ikabidi sasa niende kwa mwenyekiti. Nikaenda kumuelezea, akaniambia atarudi, yule si ni mtu mzima. Anaelewa anachokifanya. Kwa hiyo ni mtoto, tulia. Basi nikasema sio kesi. Nikaa nimeondoka nimerudi nyumbani. Sasa hapo narudi nyumbani kama saa 2. Nimekaa, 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 nikawaza niende nikamcheki mapoli, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani ni sehemu ambayo siwezi nikasubutu hata kwenda. Sema sasa hapa nafanyeje? Kaa sana, nikabidi nirudi tena kwa majirani kule. Ikabidi ndo niwaambie bibi hadi sasa hivi hivi sijamuona. Wakasema labda itakuwa ameenda kuwatafuta wakina fulani wale ambao ndo wadogo zangu. Atakuwa ameenda kuwatafuta. Si mlisema walipotea? Kwani mliwapata? Hatukuwapata. Sasa itakuwa ndo amefanyeje? Ameenda. Piga hesabu sasa, itakuwa ndo ameenda kuwatafuta hadi saa 2 usiku. Sikuwa na bodi. Ikabidi niingie tu ndani. Hata ile hamu ya kupika usiku ikanikosa. Ikabidi tu niingie ndani. Kwa sababu pale kwetu kulikuwa hakuna kochi wala ni yani ni vistuli fulani hivi tuvigoda vya kukalia vile vya kijijini vya pembe nne vile. Nimekaa mule ndani nafikiria huyu bibi vipi huyu? Kaa sana, kaa sana mpaka usingizi ukawa umenipitia. Nikashtuka ile kama mida ya saa 8 usiku. Hadi sasa hivi kuchungulia nje. Nje sasa mazingira ya kijijini, na wakati huo umeme ni wa shida. Mida kama ya saa 8 usiku unakuta kabisa ni giza kubwa, giza kubwa la hatari. Yaani ni giza kubwa la hatari mno. Basi nikaa piga hesabu sasa hapa vipi tena niendelee kulala au? Sasa mimi nilikuwa na vitabu fulani hivi nilikuwaga nimepewa vya shuleni huko. Nikutanaga na kuna rasta fulani akawa amenipenda kwa sababu napenda kusoma soma. Akawa amenipatia kitabu. Baada ya kitabu utakuwa unasoma, ni kitabu tu cha hadithi hadithi cha Kiswahili. Basi nikaa nimechukua kile kitabu nasoma pale, nasoma nasoma nasoma. Hasa nimesoma nakuja kushangaa mbele yangu pale, mbele ya macho yangu sasa. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe yani nilitamani kuzimia yani kwa muda ule, kwa sababu kila binadamu na anapopata mshtuko huwa kuna hali anayokuwepo. Kuna mwingine anaweza akapata mshtuko mkubwa na asizimie wala nini. Sasa mshtuko niliopata pale ni mkubwa kwa kitu nilichokiona mbele yangu, lakini sasa sikuweza kuzimia wala nini, lakini nilipata mshtuko ilinipelekea yani mapigo ya moyo kwenda kasi sana, kwa sababu mbele yangu pale niliona mbwa amechinjwa, kwa sababu nilikuwa nasoma kitabu nimeinama. Unajua ukiinama muda mrefu na ile hali ya vibatari, ule mwanga ukiinama unakuwa ukiangalia mbele hivi unakuwa ni kama huoni vizuri, kwa sababu umeangalia kwenye maandishi ni madogo madogo muda mrefu. Hasa kama sionioni vizuri, kuja kuangalia vizuri hivi ndo naona sasa mbwa amechinjwa afu yumo ndani. Mbwa piga hesabu, huyu mbwa kafata nini humu ndani? Unajua haya mambo, mbwa kafata nini haya? Ona sasa vipi tena hapa? Pa kutokea hamna, kwa sababu pale mbwa aliyopo ni karibu na mlangoni.
Nipite tena na dirisha hamna, yani sielewi hapa nafanyaje. Afu yani ni kitu ambacho mbwa kaingiaje wakati mbwa kwanza ameletwa na nani, na sisi tulikuwa tufugi mbwa. Usinitanie. Pita hapo hapo mlangoni. Akasema liwalo na liwe. Liwalo na liwe. Kama wanataka kuniua waniue. Nikapita na mlango. Nikawa nimekimbia napiga kelele pale kijijini. Watu wote wakawa wameamka. Wanaamka, kuna nini, kuna nini, kuna nini? Wewe yo yo, wakajua hata kuna majambazi wamevamia mtaani pale kijijini. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Nani? Michael. Huyu si mjukuu wa bibi fulani. Mjukuu wa bibi Michael huyu. Kuna nini? Nikamwambia ndani kuna nini? Nikitaka kusema nashindwa kwa sababu nishakatazwa mauzauza yote nayoona, nikisema tu mimi nakufa, haitakiwi mtu yoyote kitu nachokiona mimi ambacho yawezi akakiona niseme. Walinikataza. Sasa nikani kuna nini, kuna nini, kuna nini ndani? Mimi naisha tu kusema ndani, kuna ndani kuna nini? Ikabidi sasa waingie kitemi. Waingie kitemi mule. Kuingia kwenye mji wa mtu japo ni kosa kwa kule kijijini mazingira, kuingia kwenye mji wa mtu kosa paka mtu mzima umhusika awepo. Sasa na bibi akuwepo, ndio hiyo siku hajarudi. Kuna nini? Mimi nasema tu ndani, wakawa wameingia wenyewe, wameingia. Mimi nikajua hata na wenyewe watafanyeje, wataona. Wanaingia wana, mbona hamna kitu? Kuna nini? Si, kuna mbona hawa tunashindwa kuwaelewa? Sasa hivi hapa kijijini ni matatizo. Ikabidi sasa wanipeleke kwa mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa amelala kwa sababu si muda umeenda. Wakagonga hodi. Nzengo nakwambia hapo, yani nakwambia ni nzengo, nzengo kama nzengo kubwa. Yani maukoo yote yamekamilika pale. Kila siku hawa mwenyekiti yani ni kutusumbua mwenyekiti, na hawa wananisumbua kila siku, mara sijui wajukuu sijui ni wamepotea, bibi yake naye huyu naye anakuja sijui mara leo leo. Wewe si umetoka tu hapa usiku wa leo unasema kwamba sijui bibi yako kapotea tena, sasa hivi tena unaanza tena mara unakimbia unapiga makelele hivi, kuna nini? Kwanza bibi yako alirudi? Kaambia hajarudi mpaka sasa hivi. Wenyewe wakaniangalia wakashindwa hata kunielewa, huyu ni vipi huyu? Mbona kama hatuwasomi somi yani mambo sasa hivi yanayotokea pale kwao. Sasa mwenyekiti akasema mimi nanisumbua tu, ni muda wa kulala kwanza, nimechoka, nimeshachoka na kazi, nimefanya kazi nyingi, nimechoka. Huu ni muda wa kufanyeje? Ni muda wa mimi kujipumzisha ili kesho niendelee na shughuli nyingine. Litakalotokea mtanijuza kesho, au kama kuna tatizo mtanijulisha kwenye simu, nitawapigia polisi. Basi tukatoka pale na wale majirani, kila mtu akaa, mmetusumbua. Ukawa sasa wanalalamikia tena mimi ndio mwenyekiti pale. Mnatusumbua kila siku. Sasa hivi ukipata hasa, nikasema majirani na wenyewe sasa wameshaanza kunichoka hapa. Nikipata tatizo sasa lile la serious kabisa, ile serious ndio nakufa, labda hata labda baka wamevamia au imekuwaje. Nikawa tu na wajaji hivyo kibinadamu. Ila nikawaacha kwa sababu ni watu wazima, hawezi wakachoka kunisaidia. Basi wakawa wameenda kila mtu kwake, na mimi kuna mzee na mkaka hivi mmoja, akamwambia tumsindikize huyu kwa sababu mji wetu ulikuwa pembezoni kidogo hivi. Wamenisindikiza, nimefika hadi nyumbani pale, nikataka kuingia ndani, lakini wananiambia ingia nimeona mbwa ninaingiaje? Nikasema wewe usinitanie, nikagoma. Nikitaka kuambia sasa mbona unagoma kuingia tu, mimi nikabidi tu niwasingizie, unajua bibi ni hivi na kweli wakiangalia bibi hayupo. Nikamwambia yule brother, mnajua kwa sababu yule kidogo alikuwa na umri kama miaka 20 hivi 22. Yeye alikuwa kidogo, afu alikuwa na geto lake pale kijijini. Kwao kuna ng'ombe nyingi wanaishi familia, lakini alikuwa na geto lake pembeni. Nikawa nimemwambia pale, yaani leo kabisa inaniambia nisilale ndani. Nikamwambia hivi na hivi bibi alikuwa kweli, na yeye akaangalia pale mji na mazingira alipo, akaniambia basi twende mdogo wangu. Nikasema bora. Tukawa tumeenda. Tumefika kwa yule brother, kama amefungua pale mlango, tumeingia ndani, tumelala. Tukawa nimeomba pale, nimeomba Yesu nini na nini na nini, ili nikilala nisipate tena matatizo. Nimelala. Hasa nimelala. Yaani kweli usije yani asikwambie mtu.
Yaani wabaya hawakwepeki hata kidogo. Yaani mimi kwenda pale kwa yule mkaka, mimi nikajua labda asubuhi nitaitoboa salama kwa sababu nimehama mji, nimeenda. Kumbe kule sasa ni bora hata ningerudi tu kulala mule ndani. Nimelala ile usiku ile. Tumelala pale. Funika shuka nini fresh, tumelala. Kashtuka ule usiku. Yaani ni kama kuna moto umewashwa mule ndani mule, joto kali. Nikashtuka nasikia joto, joto paka na sisi joto, yani joto kali kabisa, kama unavyoona mtu akiwa moto ule wa harusini ule, yani unakuta moto ni mkubwa ule, unakuwa unasikia kabisa ule mfuke. Hasa na mule ndio hivyo hivyo, ni kama kuna watu wanapika wanafanyaje. Hasa nikashtuka, kabidi niwashe kibatari pale. Nikaangalia kiberiti kilikuwa kwenye kigoda, kabidi nikichukue nikamulika hivi kuwasha, nikaona kakibatari, kabidi niwashe. Kuangalia hivi nasikia kabisa yani ni kama watu wanapikia ndani, lakini ni watu ambao hawaonekani. Nikasema moyoni, kwani huyu baza asikii na hili joto hili au ni vipi? Ikabidi nimchungulie usoni hivi. Namchungulia usoni, naona yani ndio kwanza anakoroma, yani hata haelewi. Akasema na maana hii joto nalisikia mimi au ni vipi? Ikabidi nimwamshe. Kaka, kaka, vipi dogo? Kuna nini? Nikamwambia mimi sasa nikitaka kuongea nimeshaambiwa yani, kwa sababu hayo yote mimi najua hayo. Yani ni maudhauza yale, kwa sababu lile joto, unajua joto hata kama ndani likiwepo la kwenye nyumba tunalijuaga joto. Hata kwa nyumba unakuta hata kama ina bati hivi, joto la usiku lile linajulikanaga. Lakini sasa lile joto lenyewe limezidi kabisa, yani unasikia ni ule nataka kumwambia nini, nasikia na lakini nikamwambia nimesikia kuna mbwa hapa na nini na nini. Akaniambia kuna neti hapo ipo juu hapo, kama tuchomeke chomeke huku. Basi nikawa sina budi, kwa sababu mimi mwenyewe nini hata nashindwa nifanyeje, na pale nipo kwa watu, siko kwetu. Ikabidi nishushe neti. Shusha neti pale, lakini ile joto nalisikia. Kaambia basi chooni hivi ni wapi hapa? Haya, chooni unataka kwenda chooni sasa hivi? Kaambia, akaniambia lakini unajua mazingira huko kijijini kuna fisifisi huku nini na nini. Chooni ila sio waga tunaweka zulia la kukojolea ndani, kuna zulia hapo nyuma ya mlango. Ukitaka kama unataka kukojoa kojoa huko, lakini kama unataka kujisaidia ni nje. Umeona? Nikapiga hesabu nje na nini na nini, na nilikuwa nimebanwa haja kubwa, lakini sema sasa ila ngoja tu niende kwa sababu yani huwezi ukajibana. Nikaenda, nimeenda pale kuna kisima pembeni, alikuwa ameshanipa maelekezo, ikabidi nichukue maji kisimani pale, chota, kuna likopo limefungwa kamba, nikalidumkiza mule, nikanyanyua maji. Nimenyanyua maji, nimemimina kwenye ndoo. Mimina kwenye ndoo. Sasa nimemimina kabisa hivi kwenye ndoo, naona maji yako fresh. Yako fresh nini mengi. Ikabidi niende chooni. Nifika chooni pale, kwa sababu kile choo chenyewe kilikuwa ni kimezungushiwa tu ni yale makuti, kwa hiyo mbalamwezi nje mwanga unakuwa ni unaona fresh, kwa sababu na vyoo vile ni vya kudumkiza moja kwa moja. Nimemaliza pale. Sasa ile ndo nataka nichukue maji sasa, ile kopo nimimine nijitawaze. Nimimine hivi maji, nyoka kwenye mkono, eti alikuwa kwenye maji. Sasa nikashangaa, alafu kumwangalia yule nyoka. Yule nyoka yani ni sio mkubwa, yani ni mdogo mdogo tu. Alikuwa ni mdogo mdogo mrefu, lakini sasa na alikuwa na rangi yake yani ni mweusi fulani ana madoadoa meupe, lakini sasa nikashangaa, mbona haya maji mimi nimeyatoa pale kabisa, kwa sababu kungekuwa kuna mdudu humo kushani ningeona angeonekana, mbona hii mbunda afu naenda kuchota eti, sio kesi, nikatupa pale, hata kutawaza sikujitawaza, ikabidi niondoke, kimbia ndani. Mbona unaingia wa brother, kashtuka. Vipi? Una nini? Nikamwambia hamna. Nimeona tu libundi bundi huko. Wewe naye. Ingia tu nikalala. Nikasema Mungu wangu, leo nitatoboa kweli. Nitatoboa kweli hapo. Hapo ni mida kama ya saa 10 sasa. Nitatoboa kweli leo. Yaani hapo ni saa 10, imebakia masaa machache. Nakuja kwa sababu yule brother alikuwa na kasimu fulani hivi kamotorola.
Alikuwa na kasimu fulani ka Motorola. Kasimu ka Motorola hivi kamepigwa mabarabendi mengi tu. Ameshachoka choka. Ikabidi nikaangalie. Kuangalia muda ulikuwa nasema ni kama saa 10 na madakika dakika huko. Kasema sasa nikipiga hesabu hapa mpaka pakuche ni masaa machache yaliyobaki, lakini sasa kwa hii haya mambo nayo kutana nayo kweli nitatoboa asubuhi haya. Sema it's okay, nimelala. Lala, kusikilizia lile joto nikaa limeenda linakata lile lililokuwa ndani Samuel. Kali limeenda linakata. Kweli fika kama mida ya saa 11 likaa limekata kabisa, pakaa tu pamekaa fresh shwari. Na mimi hapo ndio usingizi sasa hauweni kwa umenipata. Sinzia sana, nilisinzia sana mpaka ile imefika hadi kumbe hadi ile mida ya saa 4 asubuhi yule baba ng'ombe kwenye malisho huko wamefanyeje? Mimi ile ndio nakurupuka ile saa 5 ile. Saa 5 kurupuka saa 5 ile asubuhi ndio pale sasa wananio vipi huyu mjukuu wa bibi fulani vipi? Sasa kuna mama pale na yeye ni kwaga hazihivi hivi kwa sababu nilikuwa nawaibia ibia maembe sana pale, tulikuwa tunaibaiba maembe. Sasa napiga piga na mawe sana kwenye nyumba yao, nikiwa napiga piga ndege maana napiga mawe maana unajua na udogo udogo na unakuwa unachangia. Mtoto mjukuu fuata nini siku hizi siku hizi analala hapa au ni ndo nikaujiwa pale vipi? Bibi yako mzima? Ndo nikaambia bibi hayupo, bibi aliondoka, hajarudi. Hajarudi wakati umelala hapa, unajuaje kama hajarudi? Na mji uliuacha wenyewe. Sasa nikikumbuka kilichotokea jana tena niliona yule mbwa nini na nini, ila kuambia ndo siwezi, yani mambo yanayoendelea kwa nikamwambia basi ngoja nikamwangalia hapo penyewe na wenge, nimeamka asubuhi hiyo sijajua kule nyumbani, labda mimi nikawa najua bibi atakuwa amerudi. Nikatoka pale basi nikachukua maji kwanza kwa kisimani pale, nikaangalia tena asije kuwa kama ya jana. Nikakuta hapo fresh, nikanawa uso. Karibu tena, mbona unawahi kwenda? Subiri unywe uji. Sasa mazingira ya kijijini unajua tulivyokuwa tunaishi, yani mtu wanapopika hata kama ni familia fulani, wakipika iwe ni uji, iwe ni chakula cha mchana, inatakiwa ule. Usipokula wanakufikiria ni yani ni vingine, kwa sababu pale kijijini watu wanaishi kama walikuwa wanaishi kama tunaishi kama familia nini fresh. Basi kasubiria ngoja ni hapo nimeshamaliza kunawa na wenge. Kabidi nikapiga uji pale kombe kimoja, nikamwambia ongeza unashukuru ongeza, hautakaji kula kwetu eti? Hautaki kula kwetu? Sema sasa sio sitaki kula kwetu, siku nyingine swaga tunakuaga napita hapa na naenda huko kuinda winda ndege, lakini nakuaga nimeshiba. Basi hamna shida, karibu tena. Sasa umsubiri rafiki yako, kwa sababu wenyewe walijua yule brother sasa, kwa sababu alimsaidia kulala, so wamenikuta wameniona anatokea getoni kwake, wakawa wamejua huyu atakuwa ni rafiki yake. Sema msubiri rafiki yako ameenda ampeleka ng'ombe, ila huyu ndo muda wake anarudigi kuja kuchukua chakula cha mchana, halafu anakaa kidogo tena anarudisha ng'ombe kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Akasema nitaonana naye hata baadaye. Haya sawa, chumba chake kirudishie tu vizuri. Nikafunga pale masaa, nikatembea napita tu, naona kila anayepishana naye tu ananiangalia, yani ananiona kabisa huyu ni mtu mwenye wenge wenge. Nikapita pale, tembea sana, fika kakaribia maskani pale, akakutana na jirani mmoja. Alikuwa sio anaenda gengeni, sio anaenda wapi, kwa sababu alikuwa ana mavikapu yale ya kijijini yale unakuta yameshonewa kuna kama maulimbo fulani hivi, mananili kama yale ya ungo, yeye ndio ameshonewa hivi. Wewe nilisikia wadogo zako walipotea wale, sijui kina nani wakina nani wale, vipi mlishawapata? Nikaona sasa huyu vipi tena huyu, mbona ananikumbusha tena afa na mimi mwenyewe ndo hayo hayo mawazo nayawaza hapa, wanapatikanaje? Mimi kwanza hata hapa najiuliza, hata nikiongea ndo hivyo nitadedi nini na nini, yani ni kiufupi, yani kwenye kichwa changu sielewi. Nikamjibu tu hawajapatikana, namjibu tu shortcut kwa sababu mimi naelewa kinachoendelea. Basi haya sawa, utamsalimia bibi yako. Hapa hapo nikitaka kumwambia bibi mwenyewe aliondoka akurudi. Naona la huyu ana mambo haya. Haya poa. Sawa. Kaondoka. Fika nyumbani pale, naona kabisa jinsi nilivyoondoka jana ndo pako vile vile.
Hamna kitu. Sasa na kuingia mle ndani niliona mbwa yule, na jinsi amekatwa kichwa eti mbwa kachinjwa. Nikaogopa kuingia ndani. Ikabidi nikae nje. Pale nyumbani kwetu sisi kulikuwa kuna mti wa mwembe. Kulikuwa kuna mti wa mwembe, kuna maembe fulani wanaitaga maembe sukari, yanakuwaga ni marefu marefu hivi, sio maembe sindano. Yanakuwa ni marefu marefu. Yalikuwa pale yapo yapo kidogo, ikabidi ni chume mangapi mangapi na kula kula pale, lakini najifikiria hapa bibi yuko wapi? Kwa sababu naenda wote na pote nilipopita hayupo. Watu wenyewe tena mimi nawauliza na wenyewe tena wananiuliza mimi. Kila nayemuuliza ikipita lisaa akikutana tena mimi ananiuliza tena kuhusu bibi yuko wapi. Sasa mbona nashindwa kuelewa? Kwa hiyo watu wote wanajua mimi najua, hata kama nikiwauliza wanajua mimi najua kinachoendelea. Da. Basi nakula embe pale nini, nakula embe, kaa pale. Unajua maembe sasa na yenyewe kiala sana, na yenyewe ni kama kuna kanja fulani hivi kanakuja. Nikasema hapa nafanyeje? Is okay. Niliyoona ni mengi, ikabidi tu nifungue mlango. Nimefungua mlango, ila ndo ile nashika kitu, sufuria likidondoka huku au kitu na kurupuka, najua hata ni kitu kama kile cha jana. Kitu chochote kikidondoka yani ndani hata au hata panya akipita, na mimi nadhania labda hata ni ile ya jana tena na wenge wenge. Nikachukua sufuria na unga haraka haraka, maji nitachota kisimani, kwa sababu pale sikuwa tunapikia kisimani. Nikachukua unga, kiberiti, malimao, huyo mkuku nje. Nikafunga na mlango, nikaenda nikakaa nje pale na choma. Sasa kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa ni wa kiume, tulikuwa tunasoma naye. Sasa kuna wakati yeye alikuwa akipenda tu akijisikia kuja nyumbani kwetu anakuja. Nimekaa kaa pale ndio niko na washa washa moto nikamuona huyu hapo. Odi, vipi? Shwari, fresh. Mbona sasa hivi shule hamtokei? Hata wadogo zako siwaoni, shule hata hawaji, we mwenyewe hauonekani. Kwani au mmeacha shule au mmehamishwa? Hamna, unajua yani, unajua wale, mimi nikamdanganya, unajua wale wameenda kwa mjomba huko. Mjomba wenu kwani yuko wapi? Nikawadanganya, yuko huko Bunda Bunda huko. Anakaa huko Bunda Bunda, ndo alienda huko, ndo alienda kusalimia. Mbona hawakuomba ruksa sasa? Mimi sijajua sasa, yani nikawa namfupisha fupisha. Fresh, tukaanza kupiga sasa stories zingine. Tukaingiza hapo kuna vistori vya mademu. Unajua hata mkiwa mna umri fulani wadogo lazima hayo maswala yawepo tu. Hayo ni yapogo. Ndio viswala vya mademu pale wa shule shule nini, mara wananiulizia sana kwa sababu mimi shule nilikuwa yani napenda penda sifa sifa, yani kuchura chura watu nini. Kwa hiyo wakawa wananipenda penda yani hata nisipokuja shule darasa linakuwa wanajua kabisa mtu fulani hayupo. Mpaka ananiulizia, kina fulani wanakuulizia yani nini na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Poa, wanakuulizia sana. Kaambia mimi mwenyewe hapa hivi. Sasa wewe kwa nini hauje na wewe upo nyumbani? Akaambia mimi unajua, nikasingizia singizia pale vimambo mambo nini. Ananiambia basi haina shida. Kwa sababu hiyo siku ilikuwa ni kama Jumamosi. Akaniambia basi Jumatatu utakuja skuli. Kaambia nitakuja. Sasa na mimi mwenyewe alikuwa amenielezea kuna video na mimi nilikuwa navielewa elewa, afu na ananiambia hata hizi vimeniulizia. Akasema sio kesi. Kesho nitaenda zangu skuli na naendaje tena bibi hayupo, hao dogo zangu. Yaani hapo nashindwa kujipa majibu fresh, yani nabaki tu sielewi elewi. Kila moja likiingia kichwani ndo nabeba hilo hilo. Basi tukapika pale uji nini na yeye tukakunywa nini, tumemaliza pale, akaniambia bana, mimi naenda nyumbani. Si unajua yani nitakia nikamsaidie ndugu yangu pale kuangalia angalia mamifugo. Akamwambia ng'ombe wenu vipi? Wameshakuwa wako wengi sasa hivi. Kwa sababu kipindi hicho mimi naendaga kwa walikuwa na ng'ombe kama watano. Sasa nilikuwa nimemaliza kama mamiezi sijaendaga huko. Akaniambia baba ameshanunua na wengine nini. Nikamwambia basi haina noma. Fresh. Takuja tu mimi shule nini. Akaniambia basi mimi naenda. Poa. Akaenda. Naenda pale mimi nimekaa na mawazo. Nikarudi tena ndani. Rudi ndani pale.
Angalia angalia pale, nimeangalia angalia hii nyumba ilivyo ndani, angalia angalia, yani nashindwa kuelewa. Wazo likaja niende tu kwa jirani mwingine pale. Maana kuna mama fulani alikuwa jirani pembezoni hivi, maana kuna kamto alikuwa kanapita pita kama kamtaro kadogo kwa pembeni, alikuwa amelimalima mabustani miwa nini. Nikasema hapa niende kwa mama fulani nikamuombe miwa, sababu nilikuwa naenda namuomba ananipa. Nikaenda kweli, nimemkuta akanipa miwa, ila naye akaanza kuniuliza bibi yako yuko wapi? Moyoni nasema sasa mimi mwenyewe hata sijui bibi aliondoka, anasema aenda kuwatafuta hao. Akasema basi bibi mimi alienda tu huko, sijajua alipoenda, ila kama akirudi nitamfikisha salamu. Haya sawa, nenda. Nikaondoka.